Kama Grace Kingalame. Tuanze na habari za hapa nchini. Rais Dr. John Magufuli ameuagiza uongozi wa mkoa wa Tabora kuhakikisha kituo cha mabasi cha Igunga mkoani humo kinaanza kufanya kazi tarehe mosi Agosti mwaka huu. Dr. Magufuli ametoa agizo hilo wakati wa mkutano wa hadhara wilayani Igunga mkoani Tabora kufuatia malalamiko ya baadhi ya wakazi wa mkoa huo kuwa kituo hicho cha mabasi na soko la wilaya hiyo havifanyi kazi kwa muda mrefu licha ya ujenzi wake kukamilika. Mwanahabari wetu Nico Mwaibale ana taarifa kamili.
Rais Magufuli amewasili mkoani Tabora akitokea mkoani Singida, ikiwa ni mwendelezo wa ziara yake katika mikoa hiyo, ikiwa Shinyanga na Geita, ambapo akiwa wilayani Igunga, Rais Magufuli mbali na mambo mengine akapokea malalamiko kutoka kwa baadhi ya wananchi.
Kama nimedumbukia.
Soko kuu la Igunga halijawahi kufanya kazi miaka 10 tangu lijengwe, na ulijengwa na ufadhili wa TASAF na nguvu za wananchi.
Kufuatia malalamiko hayo, Rais Magufuli akaanza kutoa maagizo ya kufunguliwa kituo hicho cha mabasi cha wilaya hiyo.
Kuhusu stendi ya mabasi ilijengwa kwa fedha za wananchi wa hapa, na mnasema mpaka kibali cha Sumatra, si ndio? Mimi ndiyo mkubwa wa Sumatra yote Tanzania hapa. Mimi ndiyo nani? Hakuna cha Sumatra na nini. Nataka hiyo stendi nayo kuanzia Jumatatu ianze kutumika. Hawa watu wa Sumatra kama wako Dar es Salaam, kama wako mbinguni, wateremke Jumatatu waje wasimamie hiyo stendi yako.
Mbali na agizo la kufunguliwa kituo hicho cha mabasi, Rais Magufuli pia anaagiza kuanza kwa soko ambalo nalo lilikuwa limekamilika muda mrefu lakini halitumiki.
Wewe mkuu wa wilaya, wakurugenzi na mkuu wa mkoa, kwa sababu uko hapa, simamia hiyo stendi nani ile soko kuanzia Jumatatu. Maana yake Jumatatu kesho kutwa hiyo soko lifunguliwe. Wale walio na maeneo yote mawili mawili, yuko kule na huku yupo, chukueni hatua za kuwanyang'anya, muwagawie watu wengine walioko.
Awali katika taarifa yake, mkuu wa mkoa wa Tabora Aggrey Mwanri ameelezea changamoto kubwa ya mkoa wa Tabora kuwa ni huduma ya maji.
Hapa ishu ya maji ni ishu. Ishu ya maji ni ishu. Ishu ya maji hapa ni ishu hujapata kuona baba. Sasa nitaeleza jinsi ambavyo tutakabiliana na tatizo hili. Wa kwanza kabisa katika mkoa wa Tabora ambao wanaongoza kwa tatizo la maji, Sikonge na Urambo.
Akiwa njiani kuelekea wilayani Nzega, Rais Magufuli alisimama mara mbili njiani na kuwasalimia wananchi na kuhakikishia kuwa ataendelea kutekeleza ahadi zake zote, huku mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Nanga kwa tiketi ya Chadema Masesa Makala akikiri na kuwataka wananchi kuunga mkono jitihada zinazofanywa na Rais Magufuli.
Naomba tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu. Baada ya uchaguzi yamepita, tuchape kazi hapa, kazi tu.
Rais Magufuli anaendelea na ziara yake katika mikoa ya Shinyanga na Geita. Kutoka Igunga, Tabora, ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.